الله أكبر ولله الحمد. أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allah. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu na mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ni mkubwa watukufu Islam. Mwenyezi Mungu ni mkubwa ndugu zangu Islam. Mwenyezi Mungu ni mkubwa pale ambapo jina lake linatukuzwa ni katika misikiti tofauti anatukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barabarani, njiani, jina lake linatukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa pale waliposema mahujaji la ilaha illa Allah na wakakesha maeneo matukufu ya Arafa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, baraka na msamaha wa Allah ukateremka, akajikuta mwanadamu alitoka hayo maeneo kama gisi alivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa pale ambapo wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala mahujaji walikusanyika katika maeneo matukufu ya Muzdalifa, huku wakielekea Jamarati wakimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanzia nafsini mwangu kuihusia nafsi yangu na nikikuhusieni ndugu zangu Waislamu, maisha ni ucha Mungu, asikudanganyi yoyote. Siri ya hii dunia, jishushe chini mwanadamu, dhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah Ndiyo kupata baraka katika hii dunia yenye shida na misukosuko. Kumcha Allah ndiye kupata baraka katika maisha ya kaburi ambayo ni mazito kweli kweli, kwa yule ya kuandaa maandalizi hapa katika hili jumba la dunia. Kumcha Allah, ndugu yangu Muislamu, ndiyo kupata baraka katika maisha ya akhera. Ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema: enyi mlioamini, mcheni na muokopeni Mola wenu, ukweli wa kumwokopa. Kila kisha mwanadamu aichunguze ni kipi alichotanguliza kwa ajili ya siku ya kesho. Waheshimiwa watukufu Islam, hani'an lakum farhata al-Eid, hani'an lakum bahjata al-Eid. Pongezi kwenu ndugu zangu Waislamu, furaheni kwa sikukuu yenu ya Laidi. Hii ni sikukuu ambayo Allah amekujalieni muweze kufurahi watukufu Waislamu. Ayaduna laysat kaayadihim, sikukuu zetu watukufu Waislamu sio kama sikukuu za upande wa pili. Ayaduna sila, sikukuu zetu watukufu Islam ni watu kuunga undugu. Ayatuna mahabba, sikukuu zetu watukufu Islam ni watu kuzidisha mapenzi, familia zikatembeleana huku na kule, wakabadilishana kwa vile ambavyo waliruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatuna ibada, watukufu Islam, sikukuu zetu ni ibada, tunaifungua kwa ibada na tutaikamilisha kwa ibada, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, fa fi hadha alyawm alazim, katika siku hii kuu, yajtamiu alhujjaju min mash'ari Muzdalifa, ni siku ambayo wamekusanyika mahujaji wa Allah katika maeneo matukufu ya Muzdalifa, wakielekea maeneo matukufu ya Mina, huko Jamarat. Yalbasuna ziyan wahida, wamevaa pambo limoja watukufu Islam. Wayulabuna bitalbiyatin wahida, na wote wanaitika wakimuitika Allah katika mwitiko mmoja. Labbaik Allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Labbaik Allahumma labbaika, tunakuitika ewe Mola wetu, tunakuitika. Tathbitan liqaulihi, wanathibitisha maneno ya Allah aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminifu wote ni wandugu. Fala farqa baina al-a'jami wala arabi, hakuna tofauti ya mwarabu kwa yule asiyekuwa mwarabu. Wala fadla li abyad ala al-aswad, wala hakuna ubora kwa wa mweupe dhidi ya mweusi, illa bitaqwa Allah, isipokuwa yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, haya ni mafunzo kwetu ndugu zangu Waislamu, tuache dharau. Labda Allah amekuinua kimaisha, ukamuona mwenzako ambaye bado maisha ni chini, ukawa ukimdharau. Ndugu zangu Waislamu, tuache kutazama ukabila. Ukabila ni mchafu na aliukemea Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ukabila wako si ndio utakufanya uwe bora ndugu yangu Muislam, bali ucha Mungu wako ndugu yangu Muislam. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu wenu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa watukufu Islam. La ilaha illa Allah wallahu akbar, hapana mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa watukufu Islam. Ayuhal muslimun, ndugu zangu ni Waislam, al-yawm, hii siku ya leo, yaumul afwa wal musamaha, ni siku ya watu kusameheana yale ambayo ndugu yako amekukosea, toa msamaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman arada min Allahi al-afwa wal maghfira, yule ambaye anataka Apate msamaha na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyafu walyasfahu 'anil nas, ni juu lake na yeye asamehe na apuuze yote ambayo labda ndugu zake walimkosea. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, hakika malipo ni sawa na matendo. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sameaneni ndugu zangu Waislamu, puuzeni yale ambayo labda mwenzako alikukosea, labda yalipita miaka hiyo mmekuwa na ugomvi, toa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Puuzeni yote waliokukosea ndugu zako Waislamu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hautaki na wewe upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakaye mcha Allah, yule atakaye samehe na akaleta suluhu, umoja ukarudi, na akaleta suluhu, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zikateremka kwa jamii kuwa kitu kimoja. Fa ajruhu ala Allah, ujira wa huyo uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasilu man qata'akum, ndugu zangu Waislamu, ungeni undugu kwa wale ambao walikuvunjieni undugu. Wa a'tu man haramakum, na wapeni wale ambao walikunyimeni. Wala usitazami huyu mtu aliwahi kunifanyia jambo fulani maisha. Samehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, puuza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnain wa yawma al-khamis, inafunguliwa milango ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kila Ijumatatu na kila Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin la yushrik billahi shay'a, anasamehewa kila mtenda dhambi ambaye hafanyi shirki, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na ndugu yake wana ugomvi, wakawekeana bifu, hawataki kusameheana, mmoja anapita huku mwingine anarudi huku, kila mmoja na maisha yake. Wataambiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hao wawili hadi watapoleta suluhu na kusameheana. Waacheni hivyo hivyo na madhambi yao hao ambao hawataki kusameheana, waacheni na madhambi yao. Ndugu zangu Waislamu, hizi si fursa za kuchezea. Wengine wanapata msamaha wa Allah, bado unaweka nongwa na ndugu yako Muislamu, bado unaweka bifu na ndugu yako Muislamu. Unasali, unatenda thawabu, lakini ibada zako zikifika huko mbele ya Allah unarejeshewa. Kwa nini watukufu Waislamu? Kwa sababu baina yako wewe na ndugu yako, kwa sababu baina yako wewe na dada yako, kwa sababu baina yako wewe na mjomba wako, kwa sababu baina yako wewe na watoto wa marehemu kaka yako, labda ni urithi, tayari mmekatiana undugu, unabaki na madhambi yako hivyo hivyo, na ukifa unaingia katika moto wa Jahannam. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Watukufu Islam, katika masiku ambayo tunaishi ndanimo, hakuna ambaye linamfichama ya kwamba tuko katika masiku ambayo vifo vimekuwa vingi, haswa vifo vya ghafla. Watukufu Islam, fasaidu man ightamama mawasima shuhur, Mtu mwenye akili akitazama zama ambazo tunaishi ndanimo, atazidisha ibada, atazidisha kujikurubisha kwa Allah, haswa katika hii misimu mitukufu. Wataqarraba ila Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akajisogeza kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala katika kutenda yaliyokuwa mazuri. Itapokuja safari yake aondoke amesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanza kulisifu kwa mara ya tena na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hapana mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna min maqasidi shari'atina, hakika katika makusudio ya sheria yetu na mafunzo ya sheria yetu ya dini tukufu ya Uislamu, ihtiram alulama wal umara, ni watu kuwaheshimu wanazuoni, kuwaheshimu mashekhe na kuwaheshimu viongozi wetu ambao tumechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu hadhihi inma hiya limaslahatina, na hayo yote watukufu Islam ni kwa sababu ya faida yetu sisi, walimaslahati biladina, na kwa sababu ya maslahi ya nchi yetu watukufu Islam. Wa hadha huwa manhaju aslafikum, na huyu ndiyo mwenendo wa wema waliokutangulieni watukufu Islam. As-sam'i wa ta'ati liulati al-amri, walikuwa wanasikia na wanawatii viongozi ambao watakuwa walipita katika muda huyo, na ndiyo mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Waheshimiwa watukufu Islam, qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atii'u Allah wa atii'u rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na muwatii viongozi wenu mtakayekuwa mmechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii kiongozi, kumheshimu kiongozi, tukamsapoti kiongozi, tukashikamana naye katika mipango yake, mikakati yake ya maendeleo ya Uislamu. Waislamu watukufu, wallahi dini itapiga hatua, haswa katika nchi ambayo tumo ndanimo. Tutajenga mauniversity ya Kiislamu tukiwa na umoja, tukashikamana, tukasapoti viongozi wetu. Tutajenga mahospitali ya Kiislamu tukiwa na umoja, tukausapoti uongozi ambao tulipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata hilo jengo ni kufumba na kufumbua, tutalisimamisha tayari, tutalimaliza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumeshikamana na umoja na tukamsapoti kiongozi. Ukimsapoti kiongozi, madama haja kuamrisha mabaya, madama haja kukataza mema, umemsapoti Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fala tafarraqu, ndugu zangu Waislamu, tuamke, tuache kufarikiana mitihani na matatizo ya mara kwa mara. Wala tanazau, na tuache kugombana mara kwa mara, kuzozana. Mkiyafanza hayo watukufu Islam, fatafshalu watadhhaba rihukum, mtafeli na nguvu zenu zitaondoka, na hapo ndiyo adui ataingia, mtakuwa wadhalili. Kila mmoja anakuchezeni namna anavyotaka. Waheshimiwa watukufu Islam, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Watukufu Islam, la ilaha illa Allah wallahu akbar, hapana mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ha nahnu fi yaumi al-Eid al-Adha, leo tuko katika sikukuu ya Idi ya kuchinja, ndugu zangu Waislamu. Wa huwa a'zamu al-ayami 'inda Allah, na ni siku katika masiku makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, inna a'zama al-ayami 'inda Allah, hakika masiku matukufu na makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahri, ni masiku ya watu kumwaga damu, ni siku ya watu kumwaga damu. Thumma yaumul qar, kisha masiku ambayo yatafata hayo au yatafata hiyo siku ya watu kumwaga damu, yale masiku matatu baada yake. Rawahu Abu Daud wa huwa ahadu aidai almuslimin. Hii siku ni moja miongoni mwa siku kuu zaidi ya Waislamu. Yaumu farahin wa sururin, ni siku ya furaha watukufu Islam, biadai ruknin min arkani lislam, kwa watu kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Waqad yaghfulu nnasu ma'a sururihim an dhikri llahi ta'ala, lakini pamoja na hayo watukufu Islam, kuna watu katika haya masiku kutokana na furaha wanamsahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana dhikru fi ayamiha fadila, waheshimiwa watukufu Islam, kumtukuza Allah katika haya masiku kuna fadhila zilizokuwa nyingi. Qala subhanahu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni sana Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku madogo yenye kusabilika. Wa hiya ayamu tashriq, ni haya masiku ya watu kuchinja na kukausha. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ayamu tashriq, masiku ya watu kukausha, ayamul akli washurbi wa dhikrillah, ni masiku ya watu kula, ni masiku ya watu kunywa na kumtukuza Mola wao. Barabarani mtukuze Allah, kwenye kipando chako mtukuze Allah, baada ya kula mtukuze Allah, kabla ya kulala litukuze jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo alivyotufunza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim. Wa fi ayami tashriq, na katika haya masiku ya kukausha, ibadatun maliyatun badaniya, kuna ibada ya mali na ya kiwiliwili watukufu Waislamu. Wa hiya min ahabbi al-a'mali ila Allah ta'ala, hiyo ibada ndugu zangu Waislamu ni katika mapenzi aliyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qaranaha Allahu bisalati faqal, hiyo ibada watukufu Islam Allah ameiambatanisha na sala akasema, fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah kisha mwaga damu. Ni masiku ya kumwaga damu watukufu Islam. Wa fiha ihya'i li sunnati abina Ibrahim, na unapomwaga damu katika haya masiku umehuisha sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waqad hatha Allahu ala al-ikhlas fi an-nahr, lakini pamoja na hayo watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuomba tuwe na ikhlasi katika kuchinja vichinjwa vyetu, wa an yakuna alqasdu wajha Allahi wahdah, na wala usichinji isipokuwa kusudio lako ni kutafuta radhi za Mola wako peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala fakhran wala riyaan wala sum'ata, usichinji kwa ajili ya ufahari wa kuone, usichinji kwa sababu ujioneshe na wewe Wala usichinji kwa sababu usifiwe na ndugu zako fulani kwa kuchinja bana, bana hana mpinzani. Hapana ndugu yangu Muislamu, fanya hiyo ibada kwa ajili ya kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Mwenyezi Mungu katika hivyo vichinjwa mtavyochinja, Allah subhanahu wa ta'ala hazitomfikia hizo nyama zenu wala hizo damu mnazomwaga hazitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kitachomfikia Allah moyo wako wa wewe kuchinja hicho kichinjwa. Je, umechinja kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umechinja kwa sababu ya kutafuta radhi za Mola wako? Au umechinja na wewe tukusifu kwa kuchinja hauna mpinzani? Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, wadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini al-aqranain, Mtume aliwahi kuchinja kondoo dume mbili zenye rangi nyeupe nyingi na weusi mdogo, watukufu Islam, zenye mapembe mawili, kila mmoja katika hizo kondoo. Dhabahahuma biyadihi, muttafaqun alayhi, amevichinja kwa mkono wake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wala yatadhammaru min ghalai thamaniha, wala usitazami labda thamani vichinjwa vina bei. Fathawabuha inda Allahi azim, malipo ya hiyo ibada ndugu yangu Muislam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Na katika hivyo vichinja watukufu Islam, muwakumbuke mayatima, muwakumbuke mafukara wa Kiislamu katika kuwapa na wao wapate furaha katika hii siku ambayo ni siku tukufu. Qala subhana, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni katika hivyo vichinjwa vyenu kisha muwalishize mafukara wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, ala wasallu wasallim ibadallah على النبي المصطفى والرسول المجتبى، فقد أمركم الله تعالى بذلك، فقال عز من قائل حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معكم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا به الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتغادوا تحابوا، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.